Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi ya asubuhi yanayokuja leo siku ya Jumamosi, na mimi Pastor Myamba, na tunaenda kusimama katika kitabu cha Zaburi sura ya 107 kuanzia ule mstari wa 28 hadi mstari wa 30. Maandiko yanasema, wakamlilia Bwana katika dhiki yao, akawaponya na shida zao. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Huituliza dhoruba ikawa shwari kuu, mawimbi yake yakanyamaza. Ndipo walipofurahi kwa kuwa yametulia, naye huwaleta mpaka bandari walioitamani. Kuna mambo muhimu tunaenda kuyaomba wakati huu. Namba moja, tunaenda kumlilia Bwana katika dhiki zetu. Bwana akaingilie kati. Mimi sijajua unapitia dhiki gani, lakini Bwana aingilie kati. Kama kuna mtu anapitia dhiki, maombi haya ni maombi sahihi sana kwake ya asubuhi leo. Lakini pia Bwana atatuponya na shida zetu, ataziachilia tu, ataachilia mkono tu, kwa sababu tumemlilia katika dhiki. Maandiko yanasema wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Kwa hiyo katika shida yako asubuhi ya leo, tunapoenda kumlilia Bwana na kuliitia jina lake, hiyo shida inaenda kuondoka. Maandiko yanasema huituliza dhoruba ikawa shwari kuu, mawimbi yake yakanyamaza. Kwa asubuhi ya leo dhoruba inaenda kutulizwa. Asubuhi ya leo mawimbi yanaenda kunyamaza kimya. Yale mawimbi yaliyokuwa yanakupeperusha, mawimbi ya magonjwa, mawimbi ya hofu, mawimbi ya uharibifu, ile dhoruba iliyokuwa ikivuma ndani yako, ile dhoruba ya uharibifu inaenda kutulizwa yote. Mimi sijajua unapitia dhoruba gani, lakini najua ndani ya moyo wako unajua ninaongelea nini. Unajua kabisa, yani hapa mchungaji anaongea na maisha yangu, kuna dhoruba hii naipitia, Mungu akaingilie kati. Unajua kabisa, na naenda kuomba sasa, na Mungu anaenda kuingilia kati. Maandiko anasema ndipo walipofurahi kwa kuwa yametulia. Hiyo ndio furaha ambayo Bwana anaenda kuiachilia asubuhi ya leo, kwamba yale mawimbi yametulia. Halafu kuna neno la ajabu sana ameliandika pale, akasema naye huwaleta mpaka bandari walioitamani. Kuna mahali Mungu anakupeleka, mahali ulipopatamani, mahali ambapo unapatamani, kuna level Mungu anakupeleka, mahali ambapo unapatamani. Kuna maombi ambayo tutayafanya siku ya Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Na haya maombi ya mfungo tutafunga Jumatatu, Jumanne na Jumatano, tutakuwa ni maombi ya mfungo. Na kichwa cha somo la Jumatatu ama kichwa cha mfungo wetu utaitwa From Glory to Glory, kutoka utukufu hadi utukufu. Kwa hiyo Jumatatu tutaanza maombi, Jumanne tutaanza maombi, tutayahitimisha maombi yetu siku ya Jumatano ya mfungo From Glory to Glory, kutoka utukufu hadi utukufu. Ninafananisha sana na hili andiko la mwisho anaposema naye huwaleta mpaka bandari walioitamani. Kuna mahali Mungu anaenda kukupeleka, kuna viwango Mungu anaenda kuvipeleka ndani ya maisha yako, na utamwona tu Bwana akikutetea. Na twende tukaombe asubuhi ya leo. Tuombe asubuhi ya leo, halafu utaona jinsi vile Mungu anaenda kufanya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, umesema tutakulilia katika shida zetu na utatuponya katika jina la Yesu. Mungu aliye hai, asubuhi ya leo tumekuja kwa neema na rehema, tukilia kwa ajili ya shida zetu. Tunapitia changamoto mbalimbali, watoto wako wanapitia magonjwa, watoto wako wanapitia hali ya kushindwa, watoto wako kuna dhoruba mbalimbali, wanapitia changamoto mbalimbali. Mungu aliye hai, tunakuja asubuhi ya leo tukiomba neema yako na rehema zako. Tunakuja asubuhi ya leo tukiomba mpenyo wako Mungu aliye hai. Tunakulilia, tunakuhitaji wewe ukaingilie kati maisha yetu. Wewe Roho Mtakatifu, unajua sisi wewe upo katikati yetu na sisi tunaitwa kwa jina lako. Usituache Mungu aliye hai. Wewe upo katikati yetu Mungu aliye hai. Wewe upo katikati yetu Mfalme wa amani. Nasi tunaitwa kwa jina lako, usituache. Sasa na Yeremia 14 ule mstari wa 9b, ndivyo Mungu alivyosema, lakini wewe Bwana u katikati yetu, nasi twaitwa kwa jina lako. Usituache Mungu liye hai, usituache mfalme wa amani. Tunaitwa kwa jina lako Mungu liye hai, tunaitwa wale waliookoka Mungu liye hai, tunaitwa wale watu wa Mungu. Mungu liye hai, tunaitwa kwa jina lako, tunaitwa wale waliomtegemea Mungu wao, wale wanaomlilia Mungu wao, tunaitwa kwa jina lako Mungu liye hai. Usituache, usimwache mtoto huyu, achilia neema yako. Angalia mapito anayoyapitia, angalia changamoto anazozipitia, angalia njia anayoipitia, angalia ugumu anaopitia, angalia njia ilivyo na miba, angalia mabonde yalivyo mengi, angalia milima ilivyomkabili. Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako. Kwako kunalo pumziko, kwako kunayo amani, kwako kunayo furaha, kwako kunayo ushindi. Asubuhi ya leo tunaliitia jina lako. Walimlilia Bwana naye Bwana akawaponya. Mungu liye hai, tunakulilia we Mungu wa kweli, maana unatuponya. Roho Mtakatifu, tunaliitia jina lako, maana imeandikwa wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika bali wakaa milele. Kama milima izungukavyo Yerusalemu, ndivyo Bwana unavyotuzunguka, ndivyo Bwana unavyomzunguka mtu anayenisikia wakati huu. Mungu liye hai, tutakuitia jina lako ili tusiaibike. Mungu liye hai, adui zetu wasifurahi kwa kutushinda. Umesema yoyote atakaye kutumainia wewe, yoyote atakayeliitia jina lako hataaibishwa. Mungu liye hai, ukatutoe katika aibu, ukatutoe katika fedheha, ukatutoe katika matukano, oh, tutoe kwenye mazomeo ya adui. Mungu liye hai, tunakushukuru kwa neema yako. Unaachilia ushindi kwa ndugu anayenisikia wakati huu, unaachilia rehema na neema Bwana. Haijalishi amepitia katika changamoto gani, akili zake zimefika mwisho. Msaada watoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asikubali mguu usogezwe, akuteteae, akulindae, akupiganiae. Bwana, achilie jambo jipya ndani yako, lile jambo likazae matunda. Mungu liye hai, tunakulilia wewe Mungu mwamba wa uzima, tunakulilia wewe Baba wa milele. Umesema utawaponya na shida zao, umesema utatuponya na shida zetu. Tutakapokulilia wewe katika dhiki zetu utaponya, katika dhiki zetu utahuisha. Umesema tukulilie wewe, tunakulilia Bwana usikiae, tunakulilia Bwana unayetuwazia yaliyo mema kila siku itwapo leo. Hata anayenisikia wakati huu unamwazia yaliyo mema. Tunaliitia jina lako Bwana. Adui ametega mitego mbalimbali, adui ametega magonjwa, adui ametega umaskini, adui ametega madeni, adui ametega hofu. Mungu liye hai, mitego iwayo yoyote kwa majina yake, Roho Mtakatifu, upako wako asubuhi ya leo ukategue mitego yote ya adui mbele ya maisha ya watoto wako. Mungu liye hai, mapepo yamepanga uharibifu, ule uharibifu hautafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaachilia frustration upande wa adui, ninaachilia uharibifu, ninaachilia hofu upande wa adui. Hofu ikamjae adui, akapeperuke, akazamishwe kwenye maji kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu liye hai, na upepo uvume sasa, na upepo uvume sasa upande wa adui, upepo uvume sasa, wakazamishwe kama risasi ndani ya maji makuu katika jina la Yesu. Uhimidiwe Bwana, uinuliwe Bwana, unayetulinda na kututoa katika maangamizi ya adui. Hatutasimama kwenye upande wa mazomeo. Mungu liye hai, mapando aliyopanda adui yanang'olewa kwa jina la Yesu. Plani alizoziachilia hazitafanikiwa katika jina la Yesu. Uharibifu aliyoweka hautafanikiwa katika jina la Yesu. Ninang'oa, ninaharibu, ninabatilisha mipango ya adui. Yale magonjwa yaliyowekwa yanayeyuka kwa jina la Yesu, yanayeyuka ndani yako kwa jina la Yesu, yanayeyuka, yanabatilika kwa jina la Yesu. Ule uharibifu adui aliyoweka unang'oka, unaharibiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu liye hai, uhimidiwe Bwana, uinuliwe Bwana, uhimidiwe Bwana, unayetutoa kwenye mawindo adui hatatuona. Yale mawindo ya adui Unatuondoa hapo, adui hatatuona. Hautaruhusu tufanyike kuwa mateka, hautaruhusu Mungu aliye hai tufanyike kuwa mawindo ya adui, maana umetulinda. Umesema huituliza dhoruba ikawa shwari kuu, na zaidi ya yote mawimbi yake yatanyamaza. Roho Mtakatifu, kila dhoruba ambayo mtoto wako anaipitia, dhoruba iwao yoyote, mawimbi yawayo yoyote, Roho Mtakatifu, kwa moto yakatulizwe mawimbi yale na dhoruba ile, kukawe shwari kuu katika jina la Yesu. Siku ya leo ninaitangaza shwari kuu ndani ya maisha yako, ninaitangaza shwari kuu ndani ya maisha yako, ninatangaza shwari kuu kwenye kila kona maisha yako. Ninatamka kufunguliwa kwa jina la Yesu, ninatamka kuwekwa huru kwako katika jina la Yesu, na iwe shwari kuu katika jina la Yesu. Dhoruba haitasimama tena, inatulizwa kwa moto. Dhoruba inatulizwa kwa moto, dhoruba inatulizwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako, maana umesema ya kwamba ndipo walipofurahi kwa kuwa wametulia, naye huwaleta mpaka bandari walioitamani. Mungu aliye hai, mawimbi yametulia, ukatupeleka kwenye bandari tuliyoitamani. Kuna mahali watoto wako wametamani kufika, kuna mahali watoto wako wanatamani kwenda viwango vya kifedha, kuna mahali watoto wako wanatamani kwenda viwango vya kiroho, ukawapeleke kwenye bandari walioitarajia, Mungu aliye hai, mahali ambapo pamejaa maziwa na asali, mahali ambapo panayo neema, mahali ambapo panayo furaha, mahali ambapo mateso hakuna, mahali ambapo magonjwa hayapo, mahali ambapo uharibifu haupo. From glory to glory, Mungu aliye hai, ukapeleke watoto wako kwenye viwango vipya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ile bandari ambayo tumeitarajia, ile bandari ambayo tumeipenda, mahali ambapo tungetamani utupeleke. Mtoto wako huyu kuna mahali amepitia, kuna mateso ameyapitia. Ulisema kwa wana wa Israeli, mmezunguka katika mlima huu kwa muda mrefu sasa, yatosha, geukieni kaskazini. Kuna mahali Mungu watoto wako wanatamani wageuze, wapeleke kwenye njia wanayotakiwa kuienenda. Wamezunguka kwa muda mrefu, adui amewatesa kwa muda mrefu, adui amewanyong'onyesha kwa muda mrefu, adui amewaonea kwa muda mrefu. Ni nyakati za wewe Mungu kusimama. Inua wivu wako e Bwana, kumbuka watoto wako tunaitwa kwa jina lako, na wewe uko katikati yetu. E Mungu aliye hai, tugeuze, tugeuze kwenye njia tunayotakiwa kuienenda, tugeuze. Tumezunguka kwenye milima kwa muda mrefu sasa yatosha. Tumezunguka kwenye hofu kwa muda mrefu sasa yatosha. Tumezunguka kwenye umaskini kwa muda mrefu sasa yatosha. Tumezunguka kwenye kukosa kazi kwa muda mrefu sasa yatosha. Tumezunguka kwenye kuingiza hasara kwenye biashara sasa yatosha. Tumezunguka kwenye ugomvi wa ndoa sasa yatosha. Roho Mtakatifu, kuna mahali utugeuze, watoto wako wageuze, wapeleke mahali wanapostahili, mahali ambapo ndio njia ya maziwa na asali, mahali penye kituo cha baraka zako, mahali penye neema yako. Mungu aliye hai, umesema kila atakayeliitia jina lako hataaibika, watoto wako hawataaibika. Mungu aliye hai, unatuwazia yaliyo mema, tupeleke kwenye njia ya wema wako. Mateso yamekuwa ni mengi kwa watoto wako, leo iwe mwisho Mungu wetu, kwa ahadi yako iwe mwisho leo, mateso yawe mwisho. Nami kama nabii wako ninatamka mwisho, ninatangaza mwisho wa mateso kwa watoto wako, ninatangaza mwisho wa mateso kwa wewe unayenisikia. Mateso yako yote ninayatangazia mwisho leo kwa jina la Yesu. Uharibifu wote ninautangazia mwisho leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema na rehema. Vifungo vimekwisha kufunguliwa, vifungo vimekwisha kuachia. Roho Mtakatifu, yale mateso yamekwisha kuondoka, yale magonjwa yamekwisha kusambaratika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Lihimidiwe jina lako Mungu aliye hai, usifiwe wewe mwamba wa wokovu wetu, uinuliwe Mungu wa kweli. Asante kwa jinsi ambavyo umefanya jambo jipya kwenye maombi haya. Sifa na heshima ni zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Sema amen.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, amen. Mungu akubariki. Angalia mahali ulipokuwa na sasa, kuna mahali Mungu amekupeleka baada ya maombi haya. Mungu akubariki na uwe na muda mwema na asubuhi njema na siku njema. Amen. Naitwa Pastor Myamba. Unaweza kuwasiliana mimi kwa namba 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Amen.